Wewe ndoa yako iko wapi? Njoo. Kwa nini mnagombana mara kwa mara? Hamuelewani?
Ni kweli baba.
Ukorofi mkubwa upo katikati yenu. Huyu akitoka ana vimeseji vyake na huyu ana vimeseji vyake. Nasoma simu zenu wote. Wote wawili, yaani huyu na huyu, huyu ana vimeseji vyake na huyu ana vimeseji vyake. Message hizi ninazozisoma ni shida katikati yenu. Mmenisikia? Hamjakaa sawa. Mnagombana too much. Kwa nini mnagombana?
Inatokea tu baba, sijui. Naomba tusaidie.
Eti, na wewe jibu kama anavyojibu mwenzako, umesikia?
Ni kweli baba, tunagombana sana. Baba, tunaomba utusaidie. Leo kuanzia jana nilikuwa
Kwa nini wewe una hasira nyingi sana? Wewe kwa nini una hasira nyingi? Kuanzia jana?
ninalia, unionekanie bafuni, nilikuwa nalia.
Yaani unajua wanawake mmejaliwa kulia jamani. Yaani kitu kidogo hata hatujaenda jamani mie. Sasa it makes it complicated for a man because a man thinks kwamba unahisi amekuonea. Sijui kama mnanielewa. Ila naona no, sio vibaya kulia, unaweza kulia. That's your nature. It's okay. Okay. Nachomoa vitu ambavyo viko katikati yenu na viondoa. Nataka kuisimamisha imara kwa sababu ndoa bado ipo. Naiona katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo naiimarisha. Naiimarisha kuanzia hapa. Iimarike kuanzia hapa. Mambo yote muhimu yafanyike kuanzia hapa. Naachilia nguvu ya Mungu juu yenu. Receive it. Amen. Amen. Hallelujah. Okay.
Shalom.
Shalom. Niambie jambo lako nikupe unabii.
Dadi, mi jambo langu ni moja.
Lakini lazima linifurahishe, ndio unabii wenyewe ndio leo ndio imekaa hivyo.
Amen.
Na mimi nicheke,
Amina. Wakati niko upande wa pili nilikuwa na mume, lakini baada ya kumtafuta Yesu yule mume aliniacha.
Unaposema upande wa pili na maana ulipokuwa Muislamu.
Ndio, mwanaume yule aliniacha, lakini kwa sababu sikuwa na support, nilirudi nyuma na nikashauriwa niolewe kisha nikiachika nirudi kwa mume wangu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa mimi nikaendelea na wokovu, lakini tayari nina mume mwingine sana ambao unisaidie, kama yule si mume wangu mimi nibaki na Yesu.
Hili jambo limenichekesha hili. Hapo nimecheka. Kwa kweli kama kucheka nimecheka, nimeridhika, sasa niko tayari kutoa unabii. Kwa hiyo wewe rudia kidogo, unasema ulikuwa na mume upande wa pili.
Nikiwa bado binti niliolewa ndoa ya Kiislamu, lakini baada kuna mapito nilipita, nikapata mtu akanishauri tuende kanisani, nikawa nimeanza kwenda kanisani.
Uliolewa ukiwa Muislamu. Ndio.
Baada ya kujulikana nimeenda kanisani, mume aliniacha. Nilivyoachwa nikawa niko nyumbani. Baadaye wakanishauri kwamba angalia sasa umeachwa. Kweli nilikuwa na mali, nikarudi tena kuwa kama mtoto nyumbani, mpaka nilifikia kujiita mjane. Lakini namshukuru Mungu, baadaye walinishauri wazazi wangu na marafiki wengine kwamba sheria ya dini unaruhusiwa kuolewa ili yule mume afanyaje, ukiachwa na huyu yule atakuoa, ndio sheria ya dini ya Kiislamu. Lakini mimi nikaendelea, wakati niko na yule mume bado nilikuwa natamani kuwa tu na Yesu, sikutamani kuacha. Kwa hiyo nikawa naenda kwenye maombi hivyo hivyo. Hata paka kufika hapa nilitamani tu kuja kujua unabii wangu kama ni kweli yule ni mume wangu au si mume wangu, nimwache.
Kwa hiyo unataka kujua nani wewe uwe mke wake.
Ndio, au kama haiwezekani basi nibaki mwenyewe na Yesu basi.
Yesu hawezi kufanya hayo mambo. Yesu atasikia maombi, lakini upande huo hatakusaidia. Unahitaji mtu anayekamatika hivi. Huyo ndo anaweza kukusaidia. Jamani, mimi naomba nitatue kesi yake. Mnaonaje? Utapokea mambo ninayotaka kukwambia. Mambo ninayotaka kukwambia. Hakuna hata mmoja kati ya watu uliokuwa naye ambaye anaonekana katika ulimwengu wa roho kwamba ndio mume wako.
Hakuna hata mmoja kati ya hao wote. Kwa hiyo sasa ndio unabaki na Yesu au? Wewe sasa tafuta mume anayekufaa uolewe. Bado unafaa kuolewa. Katika ulimwengu wa kiroho wote wawili hawaonekani, ila ni watu ambao ilitokea tu mliweza kukaa nao mkazaa nao. Hilo ndo neno lako. Ila kiukweli ulinichekesha, nimefurahi.
Ulimpa unabii kumwambia kwamba kati ya wanaume wote wawili hakuna hata mmoja anayefaa. Alafu sasa aliporudi nyumbani, cha kushangaza yule bwana alikuwa akiishi naye akamwambia tarehe moja anamuacha. Yaani kabla hata yeye hajajieleza kwamba kuna unabii aliopewa huku, yule bwana kule kule automatically akamwambia ninakuacha tarehe moja. Cha kushangaza zaidi hata tarehe moja haijafika hayupo.
Tarehe moja. Kwa hiyo unabii umekamilika
kwa nguvu kubwa sana baba.
Ninamshukuru Mungu maana nimefika kwenye madhabahu, nimemwona Mungu aliye hai kupitia nabii mkuu GeorDavie. Baba, ninakushukuru maana wewe ni mwema sana. Baba, nimefika madhabahu, nimemwona Mungu maana amenitendea. Yule baba ameondoka na akaniachia watoto, akasema tarehe moja anakuja kuwachukua watoto wake wawili. Ninamshukuru Mungu. Na hata nilipo hapa nilikuwa nafanya biashara ya chapati za nachukua unga kwa mama mmoja aliyeleta mahali hapa, na saa nyingine siwezi hata kulipa, lakini tangia nimekanyaga hapa nauza chapati unga kilo 2 na mandazi kilo 2, namaliza napeleka hela. Nina ushuhuda wa kutosha, nina furaha, naweza kupata na watu nikawaleta na sadaka. Mimi nilikuwa nimekataliwa. Baba, ulitamka neno moja tu, kuna watu ambao wanaishi nyumbani kwao hawana chakula. Nikajiangalia nilivyo na huu mwili, nikasema nikifika nitaonekana muongo, lakini nikaja kwa ujasiri. Baba, nataka nikuhakikishie na leo nimetoa sadaka na nimelipia wengine nauli nikaja nao. Nashukuru kwa Mungu. Mungu akuendelea kukutendea mema.
Amen, amen. Hizi message nazisoma kwenye simu yako za nini? Kuna message nazisoma kwenye simu yako ambazo ziko zinachanganya watu. Ziko kwenye simu yako. Nazisoma message kwenye simu yako zinachanganya watu.
Sina simu.
Ndio nakwambia kuna message nazisoma katika ulimwengu wa roho kwenye simu yako. Zinachanganya watu. Maisha yako hayajakaa sawa, hayana unyofu. Narudia. Message ninazozisoma, maisha yako hayana unyoofu. Hayana nini? Hayana unyoofu. Unaelewa ninachoongea? Unaelewa ninachoongea? Hayana unyoofu. Nataka urekebishe maisha yako kuanzia sasa. Umenisikia? Hebu njoo. Umeelewa kitu nilichoongea? Wewe unasema huna simu sasa, lakini ulikuwa na simu. Ulikuwa na simu.
Ndio. Nilikuwa nayo.
Yaani wewe unaniambia mimi huna simu wakati mimi ni prophet, ni senior prophet.
Simu.
Kitu ninachokiona kipo kwenye simu. Hata sasa hivi ukinunua simu yako, ungenunua simu mpya, ningenunua simu mpya hapa sasa hivi uingize email yako, kuna message zingekuja, ungeniambia ndio wote hapa wangeona ndio hizi hapa.
Simu nilikuwa nayo lakini ana mume wangu.
Si ulikuwa nayo lakini.
Ndio.
Ndio kitu ninacho, jamani, si mnanielewa ninachoongea. Issue ya kumpa mume hiyo hainihusu mimi. Unabii wangu hauko kwenye kwa nini umempa mume simu. Upo kwenye simu yako ilikuwa na message. Sasa nikwambie jambo ambalo mume wako akilisikia atakuacha leo leo, maana umenivuruga. Maana sasa mimi nishakasirika sasa. Sasa mume wako akisikia leo leo atakuacha.
Nisamee baba.
Hakuna, sitaki. Umeshaniudhi. Mimi nakwambia kitu nasema sina simu. Wakati simu unayo. Sasa mimi nakwambia wanaume watatu uko nao. Nakwambia mimi nataka sasa leo mume wako asikie. Hii ndo kazi yangu.
Nisamee baba.
Mimi sitaki mchezo. Wanaume watatu uko nao.
Nisamee baba.
Wote wamechukua hela zao. Kila mtu anakupa, huyu anakupa hela hii, huyu kiasi hiki, huyu kiasi hiki. Na bado unakuja kwa mume wako.
Nisamee baba.
Ingawa na mume wako ana mambo yake. Simama. Nimechukia kabisa mimi. Jamani, hii kazi ingekuwa ni dokta hospitali angesema nimesomea, na mimi nimesomea kwa Roho Mtakatifu.
Nisamehe baba.
Ninapokuambia kitu sibahatishi mimi, sijawahi kubahatisha hata siku moja.
Nisamehe baba.
Unaweza kuwa una simu saa hiyo ulipoketi, lakini kuna au imeibiwa njiani, kwa hiyo unasema sina simu, lakini kitu ninachosema si unanielewa?
Nisamehe baba.
Sasa unakuwaje unielewi kiasi hicho?
Nisamehe baba. Nisamehe baba. Nisamehe baba.
Hebu angalia jinsi umejihangaisha mwenyewe namna hii mpaka hapa kiasi mbele ya watu wote hao.
Nisamehe baba.
Kwamba nataka muelewe, mimi nikikupa unabii nakupa kwa kiasi, sehemu nyingine na hifadhi.
Nisamehe baba.
Lakini sasa ukishaniletea kitu fulani na kuambia wazi mbele ya kila mtu, kila kitu. Simama.
Nisamehe baba.
Simama. Nimekusamehe.
Nashukuru baba. Nashukuru baba.
Nimekusamehe. Sasa hayo makosa mengine sijui utayafutaje, maana imebidi niongee wazi na kuombea rehema.